Na handshake ingine ya Raila na Kibaki, kukawa na ingine ya Uhuru na Uhuru before Raila, Uhuru na Raila before Raila, ikawa ingine ya Uhuru na Ruto wakati wa before ICC. Nilisema ni mtafiti, ni researcher, msomi kidogo. Kwa hivyo I want to say this and listen a little, kwamba this election is very close, na ule atashinda na Mungu anajua ni nani. It will be necessary to have a government of national unity. It will not be possible for any one of the two to rule on their own. So it is better as Kenyans and as politicians to prepare ourselves for that. Ni kule kusoma kidogo tu na kuona mambo na kusema hiyo. Kwa hivyo nikimalizia, I want to ask Rigathi something a bit special na Veronica something special na Muthama. Nimesikia mkisema kwamba hii UDA mko watu wanamjua Mungu. Nimesikia mkisema hivyo na nikikaa ninasikiliza watu, na mimi nilipata nafasi kidogo ya kusoma theology miaka 3 zaidi kidogo. Nilikuwa na Reverend Dr. Mwalwa, yeye alikuwa mbele yangu na mimi nyuma kidogo, na najua Dr. Ruto alikuwa huku zamani, alikuwa chairman wa CU na hata alikuwa itinerant evangelist ama mchungaji wa kutangatanga, traveling evangelist. Kwa hivyo my plea, what I'm trying to ask is I want a special volunteer position so that I become, you will ask for me, I become Ruto's associate pastor. Ninajua na pastors wengi hapa wale wakubwa, lakini mimi nataka kuwa associate pastor because I know that a time is coming in our country when we will need peace to be made. Na hata hakuna maana ya kurudishiana maneno na the president. Hiyo sasa wakati imepitwa. Na kwa sababu ukirudishia president maneno na wewe ukiwa president unaweza kurudishiwa maneno, lakini najua Rigathi hiyo hawezi kukubali mambo ya aina hiyo. So kwa sababu watu walisema sana UDA nyingi mpaka nikachanganyikiwa kidogo, labda some of what I've said, labda what I have said ya Azimio imekuwa imechanganyika.